Mara baada ya mwasisi wa chama cha Democratic Party DP Christopher Mtikila kufariki kwa ajali ya gari mwezi Oktoba mwaka 2015 maeneo ya Chalinze mkoani Pwani, mkewe Georgia Mtikila alikaimu nafasi ya uwenyekiti wa chama. Juni 2017 chama hicho kilimteua Bi Georgia kuwa mwenyekiti wa chama. Ikiwa tayari ni mwaka mmoja umepita tangu ateuliwe, kumeibuka sintofahamu baada ya baadhi ya wanachama waliofukuzwa kudaiwa kufanya mkutano wa kuchagua viongozi wa chama kinyemela.
Mimi ni Georgia Christopher Mtikila, mwenyekiti wa Democratic Party DP. Kitu ambacho kimenishangaza na kushangaza viongozi wenzangu na wanachama na wananchi kwa ujumla ni mkutano bandia ambao umefanywa Morogoro tarehe 29 kuchagua viongozi. Ikiwa sisi wanachama tunajua mkutano mkuu wa kuchagua viongozi ulifanywa tarehe 26 mwezi wa 5 mwaka jana, yani 2017. Tumeendelea hivyo, lakini kwa kuwa kulikuwa kutofahamu, msajili aliingilia uongozi wetu. Tulipoona kuwa yeye ndiye ameshika mpini, tukakimbilia mahakamani. Kesi yetu sasa hivi iko mahakamani na jaji akiwa anajua sheria na amezungushwa na wanasheria katika ofisi yake, hatukuona kama ni sahihi wafanye mkutano huu. Na kitu tunachokifahamu ni kuwa wanafanya mikakati. Kuna huu mswada wa sheria za vyama ambao umeleta kuvutana kati ya wadau ambao ni wanasiasa wenyewe na ofisi ya msajili. Hiki kitu tunakilalamikia kuwa hakijafanyiwa kwa kini sana kuzungumzia, na utapigiwa kura katika kikao cha baraza kinachokuja. Kwa hiyo wanafanya mikakati vile vyama ambavyo vinapinga na vyama ambavyo vimetumika kutambua humu kusudi waweze kufanya balance. Na hili limetuumiza sana, hasa sisi wana DP ambao tuko kwenye kutaka amani na ukweli na haki ya vyama na siasa yenyewe. Ndicho hicho ninachokilalamikia, kuwa msajili amekuwa kinyume cha sheria kuruhusu hicho kikundi kiasi ambao wamefukuzwa, sio wanachama, hawana chochote katika chama, lakini wakaruhusiwa kufanya mkutano huo tarehe 29 kwa kificho, kwa sababu tumekwenda kwa RPC Morogoro, wakawa wamezima simu, wakawanyang'anya walio wajumbe wanaowaita wajumbe, wakawanyang'anya simu. Kwa hiyo tukawa hatuna mawasiliano mpaka wakaenda kujificha Turiani, wakafanya kwa asili na kuvitangaza. Nadhani mmekwishaona kwenye vyombo vya habari kuwa tumepata uongozi mpya ambao sisi tunauita ni bandia na ni batili. Mimi mara ya kwanza sikuamini waliponiambia kuwa Sisti Nyahoza amekwenda kwenye mkutano huo, sikuamini kwa sababu yeye ni mwanasheria na ni mwandamizi wa msajili na anajua utaratibu. Kama kesi iko mahakamani hawatakiwi kufanya kingine kipya mpaka kesi ya msingi itakapoisha. Lakini nilikuja kushtuka na kuamini nilipoona kwenye mtandao picha yumo, ndio nikashangaa. Lakini anajua, na huenda ndiyo maana walikimbia wakawa kwenye siri. Na mimi ndio maana nilikuwa nabisha nasema haiwezekani mtu wa msajili akawa pale alafu wakafanya uficho. Lakini nilipoongea na mkuu wa polisi akasema ni kweli ni lazima afichame, kwa sababu sisi tungekwenda kumuuliza kuwa kesi iko mahakamani, hiki kinachoendelea ni vipi? Sheria iko wazi, na ambaye hata hakujifunza sheria yuko kwenye ukweli na haki, ni kuwa ni lazima hiki kikundi kikae kando mpaka kesi ambayo iko mahakamani ifanye uamuzi kuwa sisi tulikuwa kinyume cha sheria, sio haki yetu kuwa viongozi au vipi, ndio waendelee na utaratibu mwingine. Lakini sasa hivi hakuna chochote cha kufanyika, tutaendelea hivi hivi. Uchaguzi uliofanywa tarehe 26 mwezi wa 5 mwaka jana uendelee mpaka kesi ya msingi iishe.
Na huu ndio ufafanuzi wa msajili msaidizi wa vyama vya siasa nchini Sisti Nyahoza kuhusiana na malalamiko hayo.
Naam, sasa kuna swala hili la chama cha Democratic Party DP ambacho walifanya mkutano pale tarehe 29, mkutano mkuu kule Morogoro Tuliani. Sasa kuna maneno yanasemwa kwamba imekuwaje wanafanya mkutano wakati kuna kesi mahakamani. Sasa swala la msingi ni kwamba ni kweli Democratic Party na hasa katibu wake mkuu wa zamani Mama Georgia Mtikila alifungua kesi mahakamani kupinga uamuzi wa msajili wa vyama vya siasa kukataa mkutano waliofanya Mei tarehe 26, 2017. Kwa ile kesi ipo mahakama kuu, lakini ile kesi haizuii shughuli za chama Democratic Party kuendelea. Inasema tu kwamba inapinga ile swala la wao msajili kukataa kuulizia ule mkutano. Na msajili wa vyama vya siasa ameshatoa maelekezo kwamba ule mkutano wa tarehe 26 Mei 2017 waliofanya ni batili. Kwa wafanye mkutano mkuu halali ili waweze kutii matakwa ya sheria ya vyama vya siasa. Sasa ndio kwa sababu yeye Mama Georgia Mtikila karibuni yuko peke yake anakataa. Wenzake viongozi wa kitaifa wapo, wameitisha mkutano halali ili kuweza kutii maagizo ya msajili wa vyama vya siasa. Na msajili akaona ni jambo jema ikiwa chama kina tii sheria ya vyama vya siasa. Kwa ndo na sisi kama ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, kama ambavyo tunahudhuria mikutano ya vyama vya siasa mbalimbali, basi tukahudhuria kuweza kuangalia mkutano ule unavyokwenda wa tarehe 29 Disemba 2018. Ulikwenda vizuri, wakachagua pale viongozi wa kitaifa, mwenyekiti, makamu mwenyeviti wawili wa bara na Zanzibar, katibu mkuu na manaibu wa katibu mkuu.